Ingumi ya makajili na nguvu.
Habari yako mgonjwa?
Nzuri dokta.
Sasa kama ni nzuri umekuja kufanya nini hapa hospitali?
Nachanganyikiwa babangu, mazoea.
Pole sana, pole sana. Shida ni nini?
Ni sikio babangu la upande wa huku linauma, nasikia nzii. Yaani nasikilizia la huku, la huku sisikii.
La huku usikii. Mara ya mwisho umefanya usafi lini kwenye masikio?
Kwenye huku baba?
Ndiyo.
Sikumbuki, lakini nikiwa naogelea waga yanaingia.
Yanaingiaga maji kwenye sikio. Unadhani ndo unafanya usafi?
Baba.
Pole sana. Na mbona una sikio kubwa sana? Una wazazi wote wawili?
Wazazi?
Ndiyo.
Sijui niseme tu naye mmoja, maana huyu mwingine anaendesha malori. Hajawahi kurudi.
Hajawahi kurudi. Pole sana. Njoo njoo, ngoja nitoe ka utovu haka.
Anauma dokta.
Pole pole pole. Na madaktari wameniambia kwamba una shida ya upumuaji kwenye pua. Kwa nini?
Ni kweli baba.
Mbona una matundu makubwa sana kwenye pua?
Wakati nakuwa niliingizaga maharage.
Ukaingiza maharage huko. Sasa wewe maharage wanaenda kwa wenzako kupanda shambani, wewe unaweka kwenye pua kweli?
Ni ukuaji baba, tunakuwa.
Tunakuwa. Mbona una pua kama ya Lotimi?
Hata mama ananiambiaga sijui lakini.
Umeisha na Vanessa?
Hapana.
Tuachane na hayo. Achama mdomo. Umeishiriki uzazi wa mpango?
Mimi?
Ndio.
Hapana, lakini aga namshauri mama, tumekuwa wengi dokta.
Ndio maana naona mate yamekuwa mengi sana mdomoni.
Lakini pia waga nayatumia mate kama kuwadharau watu, nikimdharau mtu natema pembeni.
Mbona umeanza kuwadharau watu mapema? Una miaka mingapi?
17.
Miaka 17 unadharau watu wenye ujauzito na hujazaa?
Ndio.
Ndio maana mate yamekuwa mengi sana mdomoni.
Ndio.
Okay,
ndugu zangu wameniletea chakula.
Hapana, walikuletea uji tu.
Jamani, niwaambie siumi meno.
Oh. Na mbona una ndita nyingi usoni kwenye paji la uso hapa?
Mimi ni mtoto wa nje.
Wewe ni mtoto wa nje. Kwa hiyo ukiwa mtoto wa nje ndio unakuwa na ndita nyingi kwenye uso.
Baba, si hasira.
Hasira. Pole sana, punguza hasira. Miaka 17 unakuwa na hasira za mama mjamzito. Punguza sauti. Unanipandisha hisia. Punguza sauti.